For democracy to thrive, a strong opposition is necessary. Kwa hivyo wale walioko kwenye upinzani must continue to offer checks and balances and not in any way join the government. Tunasema kwamba maandiko ya Biblia na aya za Quran kwani hazina swala la kupigania haki? Kwa nini kila kukicha viongozi wanatuambia dialogue, dialogue, muzungumze, ili hali maiti bado ziko katika hifadhi za maiti, hata hawajazikwa, lakini viongozi wa kidini hawazungumzii kamwe kwamba polisi walioua washikwe. Viongozi wa kidini hawazungumzii kabisa familia zile za watu ambao wamefariki. Viongozi wa kidini hatuwasikii hata mara moja wakisema tuangalie vipi tutasaidia wale walioachwa nyuma na wale waliofariki. Tunauliza, maandiko ya Biblia pamoja na aya za Quran hazizungumzii haki? Tunauliza viongozi wa kidini, dini zinasema nini kuhusu wauaji wakiwa katika jamii? Mbona hayo hamuzungumzi?
The best thing to do right now is to sit down and reflect, kuangalia ni accountability ya wale watu wote ambao wameuliwa itafanyika namna gani. Then lakini unaona viongozi wetu, viongozi wa kidini, wanasiasa, kila mtu including hapa pwani, it's extremely annoying. Wanazungumzia ni nani atapatiwa position ya wapi ama vipi.
We want the government to show goodwill and take action against these police officers who perpetrated these crimes against its people. And we are giving notice to the DPP because that is where the prosecution starts. We are giving you 14 days. We want to see police officers arraigned in court within 14 days.